CEO wa klabu ya Simba Sports Club Barbara Gonzalez, moja kati ya watendaji wakubwa kabisa ambao wamepata nyadhifa hizo, huku kukiwa na mashaka ndani yake wakati wanateuliwa, lakini mabadiliko ama matokeo ya kile ambacho nakifanya kimewafanya kwa kiasi kikubwa wawe vivutio kwenye soka la Afrika na yeye kupewa hata nafasi ya juu kabisa kwenye CAF, akihusishwa kwenye masuala ya ile kamati ya mashindano ya klabu bingwa Afrika ambayo atadumu kwenye nafasi hiyo kwa takribani miaka 2 mfululizo. So unaona kabisa Barbara amekuwa akifanya vitu vyake kwa weledi zaidi, jambo ambalo pia inaarifiwa kuna watu hawataki kumuona kwenye klabu ya Simba Sports Club kwa sababu amekuwa na dira pana ya kuipeleka klabu hiyo kwenye mataji ya Afrika, kwa maana kuifanya iwe timu tishio zaidi. Sasa CEO huyu aliwahi kuzungumzia hapo nyuma kuhusiana na usajili wa mchezaji Victorien Adebayor. Alikiri kabisa kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine yeye aliwatamani kuwasajili kwenye klabu ya Simba Sports Club, lakini ilishindikana kutokana na dau ambalo RS Berkane waliweza kuliweka, lakini tangu aende huko hapati nafasi nzuri ya kucheza, na yeye akaona sehemu sahihi ya kurudi ni wapi? Ni Simba, kwa sababu ndipo ambapo mashabiki wengi wanampenda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa, kwa kuthibitishwa hilo, inasemekana na hizi ni taarifa sahihi kabisa kwamba CEO amefanya kila liwezekanalo kumleta mchezaji huyu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa namna moja mwingine tunaweza kusema kwamba tayari ni mchezaji halali wa klabu ya Simba Sports Club kupitia CEO ambaye ameweza kulifanikisha dili hilo lililomshinda kwenye dirisha kubwa kwa sababu ya maslahi ya kifedha. Kwa hapa dili limekuwa linamfavor kwa sababu mchezaji mwenyewe ndo amekuwa akishinikiza uongozi wa RS Berkane umwachie kwa kutokopata nafasi ya kucheza kwenye kikosi hicho. Maoni yako ni yapi kwenye hili la Madam CEO kuhakikisha kwamba anakamilisha dili hili la usajili? Nataka kuona kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana na asante kunisikiliza pia.